Zitakuwa bayana siri.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah.
إن كان محسنا فزده في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفرة النيران. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهم. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهم. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهم. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Kuwa na kuwepo makaburini ni ibra. Tumekuwa na mazoea mabaya. Makaburini ndio kunakuwa sehemu ya discussion, kupiga stori, kubishana, kusimuliana, ambapo kinyume na taratibu za dini. Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, kuntu nahaitukum an ziyarati lqubur, nilikuwa nimekukatazeni kutembelea makaburi, kuzuru, kwa sababu mwaweza mkavunja miko ya makaburini. Mtume Muhammad akasema, ala fazuruha, sasa fahamuni, mkitimiza yale masharti mazuri ya kutembelea makaburi, sasa nendeni mkazuru makaburi. Kwa nini? Sababu ya kwenda kuzuru makaburi pamoja na kuja kuwazika wenzetu, Mtume anasema fa innaha tudhakirukum al-akhira, huko katika kuyazuru makaburi kuna kukumbusheni akhera. Kama mumejisahau, basi mkizuru mkatembelea makaburi mtakumbuka akhera. Imamu wetu hapa Shekhe wa kata ya madukani viwandani ametusomea talqini. Watu hawajakuwa na ibra kwamba kitu gani kinasemwa. Watu wapiga stori, wazungumza, waelezana habari za mpira, haitusaidii kitu, lakini ilitakiwa tuzingatie maneno ya msomaji wetu talqini Miongoni mwa maneno aliyoyasema, hadha awwalu manzilin min manazili al-akhirah, hii ni nyumba ya kwanza. Nyumba ziko nyingi za binadamu anapoishi na anapopitia katika maisha yake, lakini kaburi, awwalu manzilin min manazili al-akhirah, ndiyo katika nyumba za akhira.
nyumba ya kwanza
Kaburi hii safari ya akhira, kaburi ndio nyumba ya kwanza.
Lakini
akasema wa akhiru manzili min manazili dunya alfani, lakini ndio nyumba ya mwisho katika nyumba zilizopo duniani, dunia yenye kumalizika. Walal akhiratu khairu wa abqa, sio?
Akhira ndio
bora na yenye kubakia, lakini
dunia
akhiru manzili min manazili dunya alfania,
nyumba ya mwisho hii
katika nyumba za dunia, dunia sifa yake yenye kumalizika. Naambiwa historia, shekhe wetu ameishi majumba mengi, sehemu nyingi, lakini sehemu ya mwisho duniani ni hapa, ambapo sote sisi ndipo itakuwa sehemu yetu ya mwisho. Waislamu, idha kunna fil maqbara fa alaina alibra, tunapokuwa makaburini tujilazimishe na mazingatio. Imam Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu
alitembelea moja zara
siku al-kubra, alitembelea kuzuru makaburi,
akawasalimia,
amani iwe juu yenu,
enyi nyumba ya
wanaume wa kike na wanaume wa kiume, Waislamu wa kike, waumini wa kike na waumini wa kiume, Waislamu wa kike na Waislamu wa kiume. Imam Ali alipo
yasalimia
au alipowasalimia watu wa makaburini, akaanza kuambia, akasema hivi: antum salafu wa nahnu alkhalaf, nyinyi mmetangulia, sisi tuliokuwa hai tuko nyuma yenu, kama vile Sheikh Abdallah na mashekhe wengine wametangulia. Hatujui kesho, kesho kutwa, lini mtondogo, nani atafuatia. Antum salafu wa nahnu alkhalaf wa insha bikum lahiqun, nyinyi mmetangulia, sisi tutakuja nyuma yenu, na sisi insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja kukutana katika hizi zilizopo.
inna Allahu na nyinyi nyumba
Imam Ali
akaanza kuwapa habari
watu wa makaburini kwa kuambia, innama
amwalukum kusibat, hakika ya mali zenu
mlizokuwa
mnatafuta kutwa kucha zimeshagawanywa, mali zenu
wamerithi watu wengine, wamerithi watu wengine. Wa buyutukum sukinat, na majumba yenu wameishi yale majumba ya kifahari, kila siku mnafanya ripea, mnashindana bitatawuli buniani, kwa kurefusha majumba wamesharithi watu wengine.
watu wengine, majumba. Tayari yenu sasa
Lakini baya zaidi na linalouma,
azwajukum tazawwajna
min ghairikum, wake zenu mnaowapenda mna wivu nao, waume zenu mnaowapenda mna wivu
nao, wake zenu shaolewa na watu wengine, pengine kaolewa
na rafiki yako au adui yako,
lakini
wale waume wenu nao wameshaoa wanawake wengine, pengine kamoa shoga yako wa halu majara.
Imamu Ali fasakata akanyamaza kitambo, akasema hadha khabaru ma indi,
Burhatan, hizi ndio habari
nilizokuja nazo
kuwapeni nyinyi watu mliolala makaburini. Fama khabaru ma indakum,
niambieni na nyinyi mna habari gani? Imam Ali kwa kumalizia maneno yangu akasema, lau shaa Allahu an yatakallamu,
lau kama Mungu angewapa uwezo wa kusema. Ndio hapa utambue maiti anasikia, maiti anaelewa hata michakato, hata mazungumzo tunazungumza, hata dua, hata swala tunamswalia, anaelewa anaswalisha nani, nani analia, nani anapita, anaelewa, lakini kuzungumza hawezi.
Lau shaa Allahu an yatakallamu
Lau kama Mwenyezi Mungu angetaka hawa maiti waseme, laqalu, wangesema inna khaira zadi taqwa, inna khaira zadi taqwa, inna khaira zadi taqwa. Wallah, hakuna zawadi bora itakayomnufaisha mtu akifa huku tuliko sisi ndani ya makaburi isipokuwa ucha Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, jinyakulieni zawadi, hakika hakuna zawadi bora kama kumcha Mungu. Na Mungu anasema nicheni mimi, eni ninyi wenye akili. Kama hamna akili, endeleeni mambo yenu, achaneni na kunicha mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhala. Allahumma naqqihi min al-khataaya wad-dhunub kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa jiranan khayran min jiranihi wa zawjan khayran min zawjihi. Allahumma ati kitabahu biyaminihi hatta tab'athahu ila jannatika ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin faghfir lahu dhunubahu innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya rabbal alamin. Allahumma subb ala qabrihi sha'abib ar-rahmati war-ridwan. Allahumma subb ala qabrihi sha'abib ar-rahmati war-ridwan. Allahumma subb ala qabrihi sha'abib ar-rahmati war-ridwan. Allahumma jafil ardan jambayhi. Allahumma jafil ardan jambayhi. Allahumma jafil ardan jambayhi. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la tu'adhibhu. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la tu'adhibhu. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la tu'adhibhu. Allahumma la tahrimna ajra wa la taftinna ba'da واغفر لنا وله والمسلمين برحمتك يا عزيز يا غفار يا ذا القوة المتين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.